Naam, na maafisa wa polisi Nakuru sasa wanawaibia raia peupe tena mchana. Mfano ni David Ng'ang'a aliyeibiwa pikipiki yake Ijumaa usiku wiki iliyopita, na alipoenda kuripoti tukio hilo kituoni, aliwakuta waliomvamia wakiwa kwenye sare za kazi. Wakati huo huo, polisi kaunti ya Homa Bay wanadaiwa kumdhulumu mvuvi, kama mwanahabari wetu Bridget Ngana anavyoarifu.
Akiwa ameandamana na mkewe, David Ng'ang'a alieleza yaliyomkuta Ijumaa wiki iliyopita akiwa kazini usiku jijini Nakuru. Alipata mteja, ila mteja huyo alikuwa mmoja kati ya genge la watu watatu waliomvamia alipomfikisha mteja wake eneo la Milimani.
Huyu mwenye nimebeba alininyonga, mambo ikageuka. Sasa kuninyonga, mwingine akatokea kwa kichaka akiwa na panga. Kuna boma iko hapo yenye haijajengwa, walikuwa wamejificha kwani hapo hivyo hapo ndani. Sasa venye walitokea hivi na nikanyongwa kabisa, na huyu ako na panga. Sasa mwenye alikuwa nilipe huyu mzee, tuliongea naye na simu, akasema mumalizie, mdunge kisu. Mimi juu venye walikuwa ameninyonga singeongea, niwafanya tu mkono hivi, msiniue.
Yaliyofuata ni Ng'ang'a kupigwa na hata kupokonywa pikipiki yake, simu na fedha alizopata siku hiyo kazini.
Sasa hawakuniacha bure, wakaangalia kila kitu yenye iko kwa mfuko, wakatoa simu. Nilikuwa na shilingi 50, nilikuwa ni kama tu kuingia naingia kazi, nilikuwa na 50, wakaibeba yote.
Ng'ang'a aliwachwa kama amebanwa mdomoni na kwenye miguu na mikono yake, na alijaribu kujinasua na kutafuta msaada wa kufika nyumbani. Alipiga ripoti kwa kituo cha polisi cha Milimani na kuarifiwa aende apige ripoti nyingine katika kituo cha polisi cha Central jijini Nakuru. Na ni hapo ndipo masaibu yake yalianza alipowatambua maafisa wawili waliomvamia.
Nikakuja nikaelezea watu kadhaa wa boda mahali wale tunabebaga nao usiku, nikamwambia iko hivi na hivi, na nimestuka kwenda kuona wenye waliniibia piki ni mapolisi. Sasa mimi nikawapea mawaidha, mimi nataka nirudi kwa OCS ndio nimueleze wenye waliniibia piki ni watu wake wa kazi. Sasa mimi kufika hapo nikaingia kwa OCS direct. OCS hakutaka kuniona, akaniambia wewe, nilikwambia kesi yako iko Kaptembwa.
Hii leo maafisa wa polisi walitoa hakikisho kwamba uchunguzi umeanza.
Ukweli ni kuwa mhalifu yeyote ambaye atapatikana kwa kuhusika kwa hii wizi ya pikipiki na pia kwa hii robbery with violence atachukuliwa hatua kulingana na vile sheria iko.
Kisa hiki sio kigeni. Wiki iliyopita maafisa wa polisi wanadaiwa kutekeleza mauaji ya mkazi wa eneo la London katika vurugu ambayo ilileta maandamano eneo hilo wiki iliyopita. Huko Homa Bay, polisi wanadaiwa kumpiga mvuvi na kumjeruhi baada ya kutofautiana na mwenzake.
Jinsi walikuwa wamepewa pesa, wakakataa, wakanipeleka kwenye kituo chao kwenye seli. Wakaenda wakatoa waliokuwemo vijana wawili kwenye seli, nikabaki mwenyewe, wakanipiga pingu, wakanihanga hapo, ndio wakaanza kunichapa, wakaniumiza. Baada ya kuona wameniumiza, wakanificha hapo kwa seli hadi usiku saa 1. Ndio wanataka kunitransfer ili wananchi wasijue chochote kwamba wameniumiza.
Tangu kifo cha Albert Ojwang, idara ya usalama imeendelea kupigwa msasa juu ya jinsi maafisa wa polisi wanavyojiendeleza kikazi. Bridget Ngana, NTV.